Sisi ni Watatu TV, kama unavyoona hapa tupo katika eneo la tukio, mtaa Magwira Chalinze. Hii ni Chalinze Pwani, na leo tunaletea tukio live kabisa lililotokea hapa Uswahilini la fumanizi. Ni fumanizi live kabisa kama unavyoona dereva bodaboda amefungiwa ndani, yani amefanywa king'asti, ameacha familia yake, ana watoto watatu, lakini ameamua kuja kula raha pasipo idhini ya mkewe. Naweza kusema mke wake akulizia na tukio ambalo mume wake amelifanya. Kwa hiyo hapa ninavyokuambia kwamba tupo mtaa Magwira, tunaleta tukio hili live kabisa sisi Watatu TV, na hapa tulipo tunasubiria mjumbe afike kwa ajili ya mlango kufunguliwa tuweze kuhakiki kwamba huyu mwanamke yupo na mwanamume kweli ndani ama la. Inasemekana kwamba yupo humo jamaa.
Sawa, mwiteni mjumbe au mkuu wa kituo afike hapa, nafungua mlango na kuthibitishwa mpaka huyu mtu amkute. Asipomkuta yeye na mimi leo tutazaliana humu ndani kwangu.
Sasa naomba utuambie kwamba inawezekana huyu mwanamume hayupo kweli, lakini kwa nini wewe nao umejifungia humo ndani na una
Hivi kirahisi rahisi tu. Kirahisi rahisi tu nikubali eti tushindane kupigana kwa sababu wewe ukithibitisho hamna. Wakati watakapotafuta kithibitisho kiko wapi, mimi si nishaumia.
Kwa hiyo kwamba kujifungia kwako ndani inamaanisha kwamba kujitetea wewe mwenyewe, si ndio?
Mimi mwenyewe.
Sio kwamba umejifungia kwa sababu umechukua mwanamume wa mtu,
Na sina mwanamume wa mtu.
kwamba wewe unaishi na mwanamume wako,
Naishi na mume wangu.
umeolewa.
Ndio maana yake.
Sasa huyu mama itakuwa mnabifu naye au mna ugomvi kwamba dirishani kule tuliojiana na mwenzako amethibitisha kwamba yeye mwanamume hayupo humo, na amesema kwamba hakai na mume wako na leo hayupo na amejifungia. Nimemuuliza kwa nini umejifungia, amesema amejifungia kwa sababu ya usalama wake, labda utamvamia, lakini sio kwamba amejifungia kwa sababu yupo na mwanamume. Sasa yeye amekanusha kwamba yeye hayupo mume. Sasa kwa mfano labda mume hayupo itakuwaje?
Mimi ile shida yangu afungue ile mlango nithibitishe kama yumo au hayumo. Nithibitishe au
Yeye amesema kama mume wako hayupo utafanya.
nithibitishe. Hii pikipiki hapa imefika vipi? Hapa mara kwanza nimemfumania, ingekuwa siku ya kwanza ningesema nahisi. Mara ya kwanza nimemkuta kakimbia. Tilipu ya pili pikipiki ndio hii. Leo atakuwaje hiyo hayumo?
Kama kawaida yetu kuleta matukio ya mtaani na sehemu yote mbalimbali ni kawaida yetu kwa kila siku, lakini kikubwa kulenga jamii na kufundishana mambo katika jamii.
Atoke.
Vizuri, naona askari mgambo amewasili katika eneo la tukio. Askari mgambo amewasili katika eneo la tukio kwa ajili ya usalama zaidi. Imekuwa vizuri. Kaka mkubwa, samani. Hapa kuna tukio limetokea la fumanizi. Kuna mwanamama yule anadai kwamba mume wake amefungiwa ndani. Sasa sijajua na wewe ni askari umekuja hapa, maana muda mwingi tuko hapa tuoni mtu wote wa usalama. Sasa hatujajua ujio wako ukoje hapa.
Naam, mimi nimekuja, nimepata taarifa hizo, nimekuja kufuatwa nikiwa kazini ofisi ya kata, nije kutambua swala hili ili kama yupo huyo mtu nimfikishe sehemu ya usalama pasipokuwa kuguswa na mtu aina yoyote, afike kwa usalama, taratibu za kisheria zifuate.
Tuelekee eneo la tukio.
Naitwa MG Steven 49 62 22, naitwa Steven Yohana. Naomba nifungulie mlango. Fungu kwanza, fungu. Mpaka nikuruhusu. Rudisha mlango. Kwa hali jinsi ya usalama ulivyokuwepo, huyu kweli mwanaume yupo ndani na yeye mwenyewe yupo ndani. Sasa kimsingi kabisa kwa hali ninayoona, kwa sababu wamenitishia wananchi, wamesimama wengi, wameziba hata njia yenyewe. Kwa hiyo nitahitaji msaada kidogo afike ili huyo aende ndio achukuliwe aende kituo cha polisi. Naomba funga mlango.
Kama kuthibitisha kumuona, kwa sababu inawezekana mimi nikathibitisha kauli aliyosema kwamba yupo, sikathibitisha.
Eh?
Kwa hiyo na mimi nataka mmoja hapo athibitishe kwamba kweli mume wake yupo.
Yupo kweli?
Yeye mwenyewe kathibitisha yupo. Kwa hiyo mimi naweza nikakana na yeye kathibitisha yupo. Kwa hiyo ninachotaka aingie mtu mmoja ndani athibitishe. Mimi nikikwambia hayupo, yeye kasema yupo.
Wewe ndio utakosa. Yupo ndani hayupo?
Hayupo ndani. Sasa yeye amedai yupo ndani. Umeona?
Sasa mama kigeugeu. Wewe kigeugeu kwa sababu mara kwanza umenyamaza, nisikilize.
Mimi nakubali anachokisema yeye.
Mara ya kwanza umesema kwamba yupo.
Ndio maana nikakwambiaje?
Sasa hivi unasema kwamba hayupo. Sisi tunakuelewaje?
Umenielewa kakangu?
Mama nisikize, kama mimi ni askari.
Aniambie ndio nakujua askari.
Mimi uwezo wa kukusaidia uwezekano
Mwingine anakataa. Kwa hiyo tumekwenda kusearch humo ndani, tunasubiria majibu ya balozi.
huko chumba cha huku. Chumba cha huku.
Kuna uwazi labda huko pote.
Huku kuna wazi mkubwa sana. Hakuna huko mtu hajapanda huko. Huko ndani.
Tunaruhusiwa kusearch sehemu zote. Hakuna uwazi? Hamna. Kwenye simu bodi hakuna sehemu ya Inawezekana ukawa kuna simbodi siku hizi zina milango. Kwa hiyo tunaomba tunasemaje simbodi na
Basi nenda ingia kuna nenda ingia kuna.
omba kuingia kule. Inasemekana kuna uwazi kwenye ukuta wa chumba cha pili. Alafu kuna ngazi. Inawezekana yuko huku. Cameraman, naomba. Tunaomba. Wewe. Tusubiri. Askari unataka weka huko. Picha juu ya paa. Na yupo juu. Kama nilivyokuwa nasema, siku hizi simbodi kuna mlango wa dharura kwenye simbodi. Picha juu ya paa. Na yupo juu. Kama nilivyokuwa nasema, siku hizi simbodi kuna mlango wa dharura kwenye simbodi.
Suruali ya jinsi. Kavaa shati la kijani na suruali ya jinsi, yupo juu. Kavaa, nimethibitisha yupo.
Umethibitisha? Amevaa shati la kijani.
Na suruali ya jinsi yupo.
Pale nimemuona hata.
Yupo. Bwana yupo. Unatakiwa ushuke. Mwanamume ndio huyo.
Kesi na kushinda.
Usimpige. Usimpige mama, tuna vyombo vitaharibu. Mama, tunaomba utulie. Hampigi.
Mimi sina mwanamke.
Dani, chukua.
Wewe kwa mwanamke sema sina mwanamke.
Huyu ni mama mwanamume.
Kaacha watoto wawili. Anakuja kujificha huku.
Tukio limetoka. Dani, chukua tukio.
Naomba funga twende.
Mama, umemwona mumeo eh?
Nishamuona ndio huyo.
Ndio huyo eh?
Taka nikimbia sasa hivi ana mwezi. Yuko huku watoto hahudumii huyo. Mimi na uchungu, mimi napita mbele natenga watoto wale kwa mwanamke mwingine. Mimi ana mwezi. Sasa hivi nyumbani hajakanyaga huyo.
Ana mwezi.
Ana mwezi nyumbani hajakanyaga huyo.
Ndio wa nani?
Sasa inasemekana mwanao amechukua mume wa mtu.
Mwanangu.
Wewe kweli unathibitisha hilo?
Ah, sijui. Sijui
Kwanza mama, wewe unaonekana una hasira, alafu wao mwanao kakutwa na mume wa mtu. Kwa nini wewe unachukulia hasira hili jambo?
Hey, yule kaja huku kwa mwanangu. Yana wewe una mwanamke, mimi sina mwanamke. Anasema mwanaume, mimi sina mwanamke. Sasa anasema sina mwanaume, na wewe unataka mwanaume, huna mwanaume, kumbe una.
Sisi ni waandishi wa habari kabisa, tupo kisheria na kiserikali.
Ndio.
Wewe ni mwanamume wa tukio hili. Je, huyu hawa wanawake wote ni wanawake zako?
Wote ni wanawake zangu hao.
Na wote unawapenda?
Wote nawapenda.
Na huduma unatoa sawa?
Kote sawa.
Mbona huyu mama analalamika kwamba utoe huduma kwake unatoa huku?
Huyo kila siku mimi nampa hela.
Na kila siku unamwachia bei gani?
Inategemea siku 2000, buku sina kitu, 3000, 5000, haina itabiriki.
Sasa maisha magumu, umewezaje kuwa na wanawake wawili? Jamani, huyu dada ndio alionipa maelezo kwa kule dirishani, kama unavyomuona alisema mume wake hayupo.
Ndio hivyo.
Anasema mwanamume hayupo mule, na alinipa maelezo tukiwa dirishani, lakini maelezo yake yalikuwa ni batili na mpaka sasa hivi ameshikwa na huyo mwanamume. Kama unavyoona huyu dada Nyoni huyo hapa, ndio mke mdogo. Yetu TV tupo live kabisa katika kiwanja hichi cha Magwila kwenye mtaa wa Magwila, tunaletea live kabisa.